Ninawasalimu wote kupitia jina la Bwana. Nimekuja na mada inayosema kwamba mbarikiwa asipokuwepo basi sisi wanaye tutasimama kwa zamu zetu au tutasimama badala yake. Yaani mbarikiwa asipokuwepo, niseme sisi, mimi nitasimama badala yake kama mtoto wake katika Kristo Yesu. Tumeona wazazi wengi katika namna za kidunia, unaweza kukuta mzazi alikuwa labda alikuwa daktari au mzazi alikuwa mwalimu. Kwa sababu ya faida za udaktari au faida za ualimu au faida za kazi aliyokuwa anafanya, kabla hajaondoka anakuwa na namna nyingi za kutaka watoto wake waishi vile, yani wawe madaktari. Mfano yupo ndugu yetu hapa anaitwa Zawadi Mwaibako. Mzee wake Mzee Mwaibako alikuwa daktari na aliona mzee wake alivyokuwa, naye alikuwa anasema yani vyovyote vile lazima mimi nije niwe daktari. Baadaye mazingira yakawa magumu, akawa anajisomesha na fanya kazi ngumu, lakini akiwa na lengo la kuwa daktari kama alivyokuwa baba yake. Kama mzazi, yani mzazi akiwa na urithi, kuna kile alikuwa anafanya, utasikia yule alikuwa daktari alikuwa anang'oa meno sehemu fulani, alifariki lakini amemrithisha mtoto wake. Yani kwamba mzazi yeyote kabla hajatoka duniani anatamani amrithishe mwanae kile kitu chema ambacho alikuwa anakifanya. Sio tu chema, unakuta mzazi mwingine haoni haya kumrithisha mtoto wake umalaya, kumrithisha uizi, kumrithisha uporaji. Anaweza asimwambia kama mwanangu mimi ni mwizi au uibe kama mimi, lakini yupo mwingine tena hapa kanisani, kijana mwingine anasema yao yeye alikuwa anafukuzana na mzee wake. Unakuta mpaka watu wanajua kwamba yule binti alikuwa anatoka na kijana fulani. Huyu mtumishi wa Mungu anaitwa Mtumishi John. Anasema alikuwa anatoka na kijana fulani na kijana fulani. Siku chache nakuja kusikia amepita na mzee wake. Mpaka watu wanashangaa. Baadaye anakuja kusikia yule yani kijana alikuwa kama anang'ang'aniana mpenzi yeye na baba yake. Lakini ashukuriwe Mungu wa rehema, Mungu wa baraka zote, amembadilisha kijana huyo na leo hii anaishi vizuri, familia yake anaishi vizuri, watoto wake wanashiba, mke wake amenenepa, amependeza. Ukimwona sema naam, huyu ni mke wa fulani. Lakini mwanzoni alikuwa hawezi kukaa naye, hawezi kuishi naye. Yaani simu yake akitaka kuingia bafuni simu anasema mpaka ailoki kwanza, kwa sababu anajua hiyo simu alikuwa anaificha, yani mke wake haruhusiwi kugusa simu yake. Kama anaingia kuoga, simu anahakikisha kwanza ameilock na mke wake hajui password, analock kwenye password, analock kwenye picha, analock message, kila kitu. Lakini sasa hivi ameokoka, Mungu amemsaidia, amebadilika. Familia yake iko vizuri, watoto wake wanampenda baba yao na wanaendelea vizuri kabisa. Lakini ukiangalia kwamba ni tabia ambayo alirithishwa na baba yake. Kwa na sisi kama watoto mbarikiwa katika Kristo Yesu, tunatamani sana turithi namna zake, turithi yani vile alivyo, kwamba ni mbaya, kwamba ni yani hivyo hivyo alivyo, tunataka kurithi namna zake, na tunapambana, tuko kwenye bidii na jitihada kubwa sana za kutaka kuwa kama vile alivyo. Sasa akiwepo tunataka kuwa kama alivyo, lakini pia asipokuwepo tunataka sisi tusimame badala yake. Mimi nataka, namuomba Mungu anisaidie nisimame badala yake. Sasa kwa kusema hivyo simaanishi kwamba natamani asiwepo mzee wangu, hapana, namuombea kwa Mungu. Yaani sitaki, yani sitamani asiwepo. Nalia, namuomba Mungu, namsihi sana Mungu kwamba Mungu, kuna hatua kubwa katika wokovu sijaifikia au hatujaifikia. Tungetamani mzee aweze kutusogeza. Lakini ukiruhusu mapenzi yako yakiruhusu, labda waovu waweze kumfanya uovu, waweze kumdhuru au kumuondoa, kumtowesha duniani, lakini bado alipotufikisha sio pabaya sana, tunaweza tukaendelea kwa msaada wako, kwa sababu wanafunzi wa Yesu, Yesu alivyoondoka ilionekana ni kama ni Yesu akiondolewa basi ndio kwisha habari ya Yesu. Lakini baada ya Yesu kuondolewa, wanafunzi walitetereka, walitetemeka, waliishi kwa tabu, kwa shida, lakini baadaye walitoka kwa nguvu kubwa sana zaidi ya vile alivyokuwepo Yesu. Tunaona kifo cha Stefano kilifanya wanafunzi kusambaa, kutapakaa kwenye maeneo mengi na mpaka injili kutufikia na sisi ambao hatukustahili kabisa. Sasa nimeongea hivyo nikiwa naona mazingira yalivyo, na nimerudia tena kwamba siombi na sitamani mzee asiwepo, namuombea sana, natamani awepo, lakini ikiwa Mungu akiruhusu waovu waweze kumdhuru na pengine asiwepo au kwa mapenzi yake, basi mimi kama mtoto wake katika Bwana, njia zake, namna zake, maisha yake, maneno yake, nataka au namuomba Mungu anisaidie na jitihada zangu kuwa kama alivyo yeye. Na nimeandika hoja kadha wa kadha hapa ambazo nadhani naweza nikafafanua kwa uchache sana. Na wakati mzee akiwa gerezani yalikuwepo majaribio, yani na huku najua yapo, hata huku najua yapo, ila ni Mungu tu Mrehemu au anaturehemu, lakini akiwa gerezani yani hatukutegemea kabisa kwamba angeweza kutoka. Hata yeye mwenyewe alikuwa adhani, afikirie na wala haoti hata kwenye ndoto kwamba anaweza kutoka gerezani, anaweza kutoka. Kwa sababu pia alikuwepo maneno ambayo alikuwa anaambiwa, sio anaambiwa na yanashuka kutoka mbinguni, aliyokuwa anaambiwa na watu kabisa wanaojinadi kumwambia kwamba yani wewe umeletwa huku uonyeshwe gereza ni nini na wewe hutoki huku, yani gerezani wewe Mbarikiwa hautoki, yani hautoki kwa njia yoyote mpaka fulani atake, mpaka fulani atake, au mpaka hivi, mpaka vile na vile na vile na vile. Kwa hiyo alikuwa mazingira mengi ambayo yalikuwa anampa mashaka kwamba humu gerezani sidhani kama nitakuja kutoka au kama nitatoka nikiwa hai. Na kitu kingine ni mfano jaribio ambalo amewahi kuongea hata kwenye aliwahi kuongea wakati wa ibada, sitafafanua sana. Jaribio ambalo lilikuwa naweza nashindwa kuliweka upande gani, lakini naona ni jaribio ambalo lilikuwa ni la kumuondoa, ni jaribio la kumuondoa. Majaribio mengi sana, majaribio mengi sana. Nashindwa niweke kwamba huyu mtu alikuwa na nia njema, nia njema ya hivi. Nia njema hivi. Hapana. Aliwahi kuongea hata kwenye ibada kwamba aliwahi kushauriwa na mtu wa Mungu mmoja, akamwambia mimi wewe unanishauri, uniandikia barua tu, unishauri, unipe ujumbe tu, nishauri, yani wewe ni mtu wa Mungu sana, mimi nakupenda sana, wewe ni mtu wa Mungu. Basi mzee akaandika barua kwamba kumuonya mambo kadha wa kadha, sababu sasa umenisogeza, umetaka mimi niwe baba katika Bwana na kuonya moja mbili tatu. Basi yule mtu akachukua ile barua akafanyia hivi ile na vile. Kwa hiyo ikataka sasa ile barua itumike ile ile kumtengenezea Mbarikiwa hatia, alafu hiyo hiyo iwe ni hatia ambayo ingesababisha labda Mbarikiwa asiwe hai au awe kwenye mazingira fulani matata sana ambayo uhai wake ulikuwa na mashaka. Hiyo sitaifafanua sana, naishia hapo. Na ni mazingira mengi sana ambayo alikuwa akitamkiwa na maneno, alikuwa akitamkiwa maneno kwamba wewe uko gerezani umeletwa na fulani au fulani umeletwa na fulani, afu umeletwa na fulani, fulani akasema si nini, kwa hiyo wewe hutoki. Kwa nini mazingira ambayo hata yeye kutoka akiwa hai alishangaa na sisi tulishangaa. Ndio maana aliimba akasema, namshukuru Mungu ambaye amenisaidia nimetoka gerezani nikiwa hai, lakini pia nawashukuru wanangu, namshukuru mke wangu Salome, namshukuru wakili Mwabukusi, na akawashukuru watu wote, viongozi wote, watu wa Mungu wote ambao walipigana wazi na sirini, wengine wakiogopa kuhatarisha uhai wao na kazi zao. Aliongea kushukuru, alikuwa anamaanisha alivyoimba kwamba nawashukuru wote mlionisaidia kunipigania mpaka nikatoka gerezani nikiwa hai. Alikuwa na ukweli kabisa, hilo jambo lilikuwa la ukweli kabisa. Sasa naangalia kwamba muda mwingine majaribio kama hayo Mungu anaweza akaja karuhusu yakafanikiwa. Sasa je, majaribio namna hiyo siku yakifanikiwa, mimi kama mimi nitaishije? Namuomba Mungu sana anisaidie, kwa sababu Paulo anasema kwamba sisi ni barua, yani Paulo yeye ni barua, alafu nyie ni mihuri, ni mihuri ya barua zetu, na muhuri ukamiliki bila barua. Kwa hiyo mimi naamini kwamba Mungu amemleta Mbarikiwa duniani abadilike, awabadilishe watu na hata watu hao waweze kusimama badala yake, ikiwa yeye Mungu anaweza akaruhusu asiwepo. Na nisome kwanza maandiko kwenye Timotheo wa pili sura ya 4, nasoma kuanzia mstari wa kwanza kwanza. Mtume Paulo anamwagiza mwanae Timotheo, anamwambia nakuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu atakaye wahukumu walio hai na waliokufa kwa kufunuliwa kwake na kwa ufalme wake. Sasa kwa sababu mada yangu iko sana sana imelenga huku mbele, nasoma na rukia mstari wa 14 huku kwingine utaendelea wewe mwenyewe. Anasema ameshamwambia kwamba anamwagiza mwanae Timotheo awe mwaminifu, akemee kwa kutumia neno la Mungu, akemee akalipie kwa kutumia jina la Yesu ambaye atawahukumu wote walio hai na waliokufa. Baada ya kumwambia hayo, anamalizia huku mbele akimwambia kwamba Iskanda mfua shaba alionyesha ubaya mwingi kwangu, Bwana atamlipa sawasawa na matendo yake. Nawe ujihadhari naye, nawe ujihadhari naye. Narudia tena, Iskanda mfua shaba alionyesha ubaya mwingi kwangu, Bwana atamlipa sawasawa na matendo yake. Nawe ujihadhari na huyo, kwa sababu aliyapinga sana maneno yetu katika jawabu langu. Huko vyote endelea wewe mwenyewe. Iskanda mfua shaba alionyesha ubaya mwingi kwangu, nawe ujihadhari naye. Sasa huyu ni Paulo, ni mtu wa Mungu, ameokoka, amebadilika. Ni Paulo ambaye tumesoma nyaraka zake nyingi. Hapa ni Paulo akiwa anamwambia, ni waraka anamwambia Timotheo mwanaye kwamba Iskanda mfua shaba alionyesha ubaya mwingi kwangu, lakini Bwana atamlipa sana matendo yake. Hajaishia hapo.
Hajaishia kusema kwamba Bwana atamlipa. Angekuwa anajua kwamba Bwana atamlipa sawa na matendo yake, asingemwambia kwamba ujihadhari naye. Anamwambia Iskanda mfua shaba alionyesha ubaya mwingi kwangu, nawe ujihadhari naye. Kwa hiyo na sisi kuna wakati mzee wetu anakaa anatuambia kwamba wanangu, wengine si kama Mbarikiwa ni mtu fulani, yani yeye muda wote anashinda anaongea anatoa anafoka. Hapana, hapana, kuna muda tunakaa naye tunapata wosia. Mzee, kama hapa ningefanyaje? Anakuelekeza hivi, mzee, hapa inakuwaje? Pale pale tunapita tunavukaje? Sema pale kwa mkono wa Mungu pale. Sasa katika mazungumzo kama hayo lazima atuambie kwamba wanangu, fulani alionyesha ubaya mwingi kwangu na Bwana atamlipa sawa na matendo yake, lakini pia na nyie mjihadhari naye kwa sababu sio mtu mzuri. Sasa hiyo haitoshi. Nirudi tena nisome kwenye Agano la Kale. Leo nimesoma ni Timotheo na nakuja kusoma sasa kwenye Agano la Kale, Wafalme wa Kwanza sura ya 2, nasoma kuanzia mstari wa kwanza. Asema hivi, huyu ni Daudi mfalme anamwaga mwanae Suleiman, anamwambia basi siku ya kufa kwake Daudi ikakaribia, akamuhusia Suleiman mwanawe akasema, mimi naenda njia ya ulimwengu wote, basi uwe hodari, ujionyeshe kuwa mwanamume, uyashike mausia ya Bwana Mungu wako, uende katika njia zake, uzishike sheria zake na amri zake na hukumu zake na shuhuda zake, sawasawa na ilivyoandikwa katika Torati ya Musa, upate kufanikiwa katika kila ufanyalo na katika kila utazamako, ili Bwana afanye imara neno lake alilonena kwa habari yangu akisema, ikiwa watoto wako wataiangalia njia yako, wataiangalia njia yao, wakienda mbele zangu kwa kweli, kwa moyo wao wote na kwa roho yao yote, akasema, hutakosa mtu katika kiti cha enzi cha Israeli. Na zaidi ya hayo, umejua alivyonitenda Yoabu mwana wa Seruya, yani alivyowatenda majemedali wawili wa majeshi ya Israeli, Abneri mwana wa Neri na Amasa mwana wa Yetheri, ambao aliuaua na kuimwaga damu ya vita wakati wa amani, akautia damu ya vita mshipi uliokuwa viunoni mwake na viatu vilivyokuwa miguuni mwake. Kwa hiyo ufanye kama ilivyo hekima yako, wala usimwachie mvi zake kushukia ahera kwa amani. Huyu ni Daudi aliyeandika maneno mengi, mausia mengi ambayo tunayafuata mpaka sasa. Na anasema huyu mtu huyu, wewe utajua cha kumfanya. Alimwaga damu za watu wa Mungu, alimwaga damu za makamanda, damu za watu wa Mungu, alimwaga damu wakati wa amani. Lakini wewe Suleiman mwanangu, wewe ni mtu wa akili, utajua cha kumfanya mtu huyu alifanya hivi, utajua cha kumfanya, usiache mvi zake. Sasa unajiuliza, sisi hatutaweza kuua, hatuwezi kuua kwamba mtu umefanya baya lolote au labda umefanya madhara makubwa ambayo yamepelekea mzee wetu asiwe hai, tukuue, tukudhuru, tufanye nini? Ila tutaongea, yani tutakutaja kwa jina lako, kwa sababu yani kuna watu wanasema kwamba yani watoto wa Mbarikiwa ni Mbarikiwa, anaongea yani kila kitu, asijui akawa ameongea. Sisi hatuongei kila kitu, watu wa Mungu, hatuongei kila kitu. Yani hatuongei kila na hatujasema, yani katika mengi tunayoyajua hatujaongea yote. Ndio maana nimesema hivi, sijataja mtu hapa na sijasema nimemtaja fulani, ila nimesema hivi kama ambavyo nani Daudi wakati anaondoka alimwambia mwanae Suleiman usia wa mwisho kabisa. Unajua maneno ya mwisho yanapokuwa na nguvu, anamwambia mwanae, anasema mimi naondoka naenda njia ya ulimwengu wote, lakini wewe ni mtu wa hekima, unajua cha kumfanya yule, usimwache mvi zake zishuke ahera kwa amani. Sasa mimi ni mpagani sijaokoka. Sasa wewe uliokoka, au tutumie akili ya kawaida kabisa, tusiingie kwenye ulimwengu wa roho. Daudi alikuwa anamwambia Suleiman amfanye nini huyo mtu? Yaani basi mimi sijui, tuiache hivyo. Tuje sasa kwa Paulo anamwambia Timotheo, anasema Iskanda mfua shaba alionyesha ubaya mwingi kwangu, Bwana atamlipa sawa na matendo yake. Ingekuwa ni Bwana atamlipa sawa na matendo yake, angeishia hapo. Lakini unaona kwamba Paulo amefanyia vitu hivyo, hajasahau, anakumbuka. Anakumbuka kabisa na hajasahau. Mpaka anamwambia kwamba utajua cha kumfanya mtu huyu. Alikuwa hajasahau.
Wewe ni mtu ujihadhari naye, alinifanya vitu vibaya. Kama alikuwa wanasema samehe, mwachie Mungu, si nini? Yaani sisi kusamehe tunasamehe, na mpaka sasa hatuna mtu ambaye tumemshikilia moyoni. Ndio tunasema hivi, mtu mwema tutamtaja kwa wema wake na mbaya tutamtaja kwa ubaya wake. Yaani mtu usijirahisishie, au mtu yeyote asitoke popote akajirahisishia kwamba atamdhuru mzee wetu, tutajua, alafu sisi tuingie kwenye maombi kumwombea, Bwana msaidie, muokoe, mbadilishe. Ndio maana tunaongea sana kwamba jamani, utendalo baya, kila baya unalotenda utalipwa. Sasa watu hawa mpaka majina yao yakaandikwa kina Iskanda, sio kwamba walipenda, hawakupenda, ndugu zao hawakupenda, majirani zao hawakupenda, marafiki zao hawakupenda, lakini kwa sababu ya ubaya wao ndio maana waliandikwa mpaka sasa tunawasoma kwamba alikuwepo mtu alikuwa anaitwa Iskanda Vwashaba, alionyesha ubaya mwingi kwa Paulo, na mpaka Paulo anaondoka alimwambia mwanae kwamba huyu mtu ujihadhari naye. Kwa hiyo na sisi mzee katika mazungumzo anatuambia kwamba fulani, yule mtu ni mbaya sana, amefanya 1 2 3 4 5, na lengo lake lilikuwa ni 1 2 3. Sasa wanangu, mimi nikiwa hai naomba msimsahau, mjihadhari naye na fulani. Sasa sisi tutamuua, lakini jina lake litaandikwa, litasomwa vizazi na vizazi kwamba fulani alimfanya hivi baba yetu, na ikawa hivi na ikawa hivi na ikawa vile. Na mtu mwema, na hatuaji tu wabaya, tunataji na wema kwamba fulani alijaribu kumwokoa mzee wetu, alipambana sana, alifanya 1 2 3, lakini jaribio lake lilifeli, lakini bado Mungu wa mbingu na nchi amkumbuke na akumbuke uzao wake. Narudia tena, asiwepo mwanadamu yeyote ambaye anajirahisisha ni kwamba sisi sio wale walokole ambao yani utafanya baya alafu uje kusema, yani mtu anakukanyaga, amekukanyaga hivi anasema achilia, samee. Achilia, ondoa mguu ndo nitakuachilia, ndo nitakusamee. Kwa hiyo yani asiwepo mwanadamu yeyote ambaye atarahisisha aseme yani atamdhuru baba yetu alafu sisi tuanze kumuombea au atushawishi kwa namna yote yani, hapana, hapana, tutakutaja kwa ubaya wako, tutakutaja kwa wema wako. Na niseme hivi, watu wengi na waovu wengi ambao wamekuwa na majaribio mengi ya kumdhuru mzee wetu tunawajua. Sio kwamba hatujawataja kwa sababu yani ndio maana nimesema kama sisi hatutaji kila mtu na tutaji, yani hatuongei sio lopolopo kama watu wanavyodhania. Hapana, sisi tunaongea kila jambo kwa wakati wake. Kwa hiyo ukifika wakati wenyewe wa kutaja kwamba fulani alifanya hivi, fulani alifanya, tunaongea hivi labda kwa mafumbo ili yamkini watu hao, mtu huyo ajue kabisa kwamba ajue ubaya wake umejulikana, na ubaya huo hatutaishia kumwombea tu. Na katika kusema hivyo kwamba fulani alionyesha ubaya, fulani alionyesha ubaya, Mungu anaweza akamtuma mtu ambaye atakuja kulipa kisasi badala ya Mbarikiwa. Atakapokuja kulipa kisasi badala ya Mbarikiwa, huyo mtu hatakuwa salama. Sasa kama hapa Daudi anamwambia mwenzie kwamba, anamwambia mwanae kwamba wewe ni mtu wa hekima, usiache damu yake, usiache mvi zake zishuke ahera kwa amani. Unafikiri kwa maisha nini hapo? Ni Biblia hii tunayosoma, ni Biblia hii. Anamwambia Paulo, anamwambia mwanae kwamba yule alionyesha ubaya kwangu, jihadhari naye. Sasa ujue kabisa kwamba upandalo utalivuna. Narudia tena, unachokipanda utakivuna. Sasa basi, kama ambavyo mada yangu ilikuwa nasema hivyo kwamba mimi kama barua, yani mimi kama mwakilishi wa Kristo, na nikiangalia katika Kristo kuna mtu ambaye amenitangulia, amenifundisha mengi sana. Kama ambavyo Paulo anasema nyinyi ni mihuri, yani hakuna barua inakamilika isipokuwa na muhuri. Mimi ni barua, lakini nyie ni mihuri, ni mihuri ya barua zetu. Sasa kwa sababu nyie ni mihuri yetu, itabidi sasa nyie mfanye kazi badala yetu, na sisi ni mawakala na ni mawakala, ni mabalozi wa kazi na mna maelekezo mengi ya Mungu. Sasa narudia tena kwa mkazo mkubwa sana kwamba mzee wetu asipokuwepo, tutamtaja kila mtu kwa ubaya wake, kila mtu kwa wema wake, kila mtu kwa jambo lake jema, kila mtu kwa jaribio lake, kwamba fulani alijaribu hivi akafeli hivi akafanikiwa hivi. Yaani kila mmoja asijidanganye mtu kwamba labda tutakuwa tunamuombea tu. Hatutakupiga, hatutafanya chochote, lakini tutakutaja kwa jina. Tutakutaja kwa jina miaka yetu yote. Mimi hapa, mimi nisiseme wengine, sijui mioyo yao. Mimi nitakutaja kwa jina, yani maisha yangu yote mpaka kizazi chako, watoto wako, wajukuu wako watajua kwamba wewe walikuwepo watu wema, walikuwepo watu wa Mungu, watu ambao wao utafuta namna nyingi za kuwafisha, namna nyingi za kuwaumiza, utengeneza mazingira magumu ya wao kuishi mpaka mazingira hayo yakafanya wasiwe hai. Naongea hivi nikiwa najua afya ya mzee wangu kwamba ni afya ambayo unaona kabisa ni afya ambayo ni mbaya. Muda mwingine akikaa kwenye kiti anavyoinuka mpaka unamhurumia mzee wa watu. Mama mwenyewe kuna muda unamwona kama jana tarehe 7 mwezi wa 6 Unaona amekaa ibadani mamangu jamani, amestahimili kukaa ibadani lakini bado amechoka, mwili umeshindwa, ameenda amejilaza. Ukikuta alivyojilaza unajiuliza sema Mungu. Lakini ukiangalia, ukija kuangalia kabisa kwa macho ya haraka haraka na kwa akili za haraka, najua hivi haya mambo mpaka lini? Haya mambo mpaka lini? Kwa hiyo unajua kabisa kwamba anaweza kweli akawa haijatokea namna moja kwa moja kumuondoa, lakini mazingira yaliyotengenezwa hivi na hivi na vile na vile, namna nyingi za kimaabara na nini na nini na nini na nini, mpaka inaweza kafika wakati fulani asiwepo kwa sababu ya hiyo. Sasa niseme hivi, sisi hatumwachii Mungu, yaani kwamba Mungu nifunulie, nionyeshe hapo kuna nini. Ikitokea jambo ambalo liko sawa, tunatafiti kwamba yaani kwa namna za kawaida tunajiuliza kwamba pale ilikuwa hivi, pale ilikuwa hivi, yule aliwahi kusema hivi alafu ikawa hivi. Yaani sio kwamba nimeota, yani unaingia kwenye unaota sema niliota hivi. Yule aliwahi kusema hivi, aliwahi kusema hivi ikawa hivi. Na yule, na kwa bahati nzuri tunasikia maneno mengi sana. Yaani maneno mengi sana, na wengine wanatumia kwa makusudi wakijua kwamba yafike, yani kwamba sasa wale watafanya nini, Mungu wao mwenyewe amenyamaza. Huyo Mungu kama akiwepo. Ya mwingine alisema, alitaja jina akasema mimi naitwa fulani bin fulani, nitaje kwa hiyo Mungu wenu tuone atanifanya nini. Yani hana cha kunifanya. Yani Mungu, unajua Mungu basi unasema kwamba Mungu anaweza asifanye chochote, na tunajua kama Mungu atafanya, hajafanya lolote, amenyamaza, ametaka iwe hivi ilivyo. Lakini sisi ni wale ambao tunasema kwamba kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Katika kuishi kwetu tunatafuta jina la Bwana litukuzwe sana. Tunaishi duniani kwa ajili ya nini? Mimi naishi duniani yani nasubiria jambo gani la maana? Jambo gani nasubiria? Kama ambavyo nimeona nimekuwa tayari kupata madhara mengi kwa ajili ya jina la Bwana. Sasa nasubiri nini? Yani nataka nini cha maana cha zaidi? Yani kwamba ndio nikikipata hicho ndio nione nimepata ulimwengu wote. Hakipo zaidi ya yote kwamba kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Ni bora kuishi ukiwa umesimama, yani ni bora kufa ukiwa umesimama kuliko kuishi ukiwa umepiga magoti. Narudia tena, ni bora kufa ukiwa umesimama, ukiwa unajitetea kuliko kuishi ukiwa umepiga magoti. Mada yangu ilikuwa nasema kwamba asijidanganye mtu yeyote, asijirahisishie mtu yeyote. Hapa ni kama naongea, ni kama ni utani tu, yani kama tu naongea tu napiga tu kelele, lakini upo wakati maneno haya itakuja kukumbuka kwamba kwa nini nilikuwa naongea maneno kama haya. Wakati wenyewe Bwana akiruhusu ukija kufika, itakuja kusema kwamba kwa nini, kama Bwana tutuvusha hapa salama, itakuja kusema kwamba wakati ule tarehe fulani na mwezi fulani niliwahi kuongea hivi, nikisema hivi na hii nilikuwa namaanisha moja mitatu, nilikuwa nasema fulani na fulani na fulani, lakini tumevuka msaada wa Mungu. Na kama itakuja kuwa vibaya, tusema kwamba siku fulani na siku fulani na tarehe fulani niliwahi kuongea jambo hili kwamba hivi na hivi na hivi, kwa nini niliongea na ni fulani na fulani walifanya hivi na vile na vile na vile. Kama ambavyo mtu mwema ameandikwa kwenye Biblia, basi na mtu mbaya ataandikwa na jina lake litatajwa vizazi na vizazi, mpaka miaka mingi ijayo ataambiwa na vizazi vitaambiwa kwamba fulani alionyesha ubaya mwingi kwa kiongozi wetu, kwa mzee wetu, kwa baba yetu ambaye ametusaidia kwa mengi katika Bwana. Basi na nyie mnakuja nyuma yetu, kuwa makini naye, jihadhari naye. Akikuchekea usione anacheka, anacheka lakini ameshika kisu kwa nyuma. Unacheka unacheka naye, akicheka naye kinafiki, na wewe cheka naye hivyo hivyo, yani uangalie namna ya kumpita, ni usione kwamba ni mtu mwema. Yani Bwana Yesu asifiwe. Hapana, akija vibaya au akija vizuri, jua kwamba yule mtu ni mbaya kwa sababu alifanya moja, mbili, tatu kwa baba yetu. Mbaya tutamuombea, mbaya tutamtaja kwa jina lake, mbaya tutamtaja kwa jina lake miaka yote na mpaka vizazi vijavyo vitajua kwamba alikuwepo mtu mbaya aliyejiapiza kufanya uovu na kufanya ubaya juu ya watu wema, na mpaka damu yake akashiriki kabisa kumwaga damu za watu wema, lakini bado Mungu anaweza kulipa kisasi. Na hata Bwana asipolipa kisasi kama alivyosema Paulo kwamba Bwana atamlipa sana matendo yake, lakini kabla Bwana hajamlipa, wewe jihadhari naye. Suleiman anamwambia mwanae kwamba fulani na fulani na fulani walifanya ubaya, walimwaga damu za watu wa Mungu. Wewe kama mtu mwenye hekima unajua namna ya kuwafanya, usimwache mvi zake zishuke ahera kwa amani. Hapo unaweza kuamua wewe mwenyewe. Sisemi kama alisema Mungu au nini. Wewe utahukumu wewe mwenyewe, utafafanua wewe mwenyewe. Mimi sijui kufafanua, sina Roho Mtakatifu ya kunifafanulia, sina roho ya kunifafanulia maandiko kama hayo, lakini wewe mwenyewe fafanua. Alivyomwambia kwamba fulani bin fulani alifanya ubaya kwa watu wa Mungu, usiache damu yake, usiache mvi zake zishuke hela kwa amani. Wewe mwenyewe utajua cha kumfanya, kwa sababu wewe ni mtu wa hekima. Na sisi watu wanaonyesha ubaya kwetu hatutawaacha, hatutanyamaza, tutaongea kila muda. Hatuna silaha nyingine sisi, silaha ni Injili. Silaha ya Injili vaeni daima, Kesheni mkiomba sirudi, kesheni mkiomba msirudi nyuma kamwe. Kwa hiyo silaha yetu sisi ni Injili. Silaha, kwa sababu silaha yetu ni Injili. Tutawaongea wabaya kwamba fulani alimfanya hivi baba yetu, fulani alifanya hivi baba yetu, fulani alimfanya hivi baba yetu, fulani alimfanyia hivi baba yetu, fulani alimfanyia hivi baba yetu, mpaka jina lako litaandikwa kwa kalamu ya chuma. Watu na ulimwengu na vizazi vijavyo vitajua kwamba ulikuwa mtu wa namna gani. Utakuwa umechuma laana kwa uzazi wako, laana kwa ukoo wako, laana kwa wajukuu zako, laana kwa ukoo wako, na laana kwa watu wote watakaokuwa karibu na wewe. Kila mtu atakuwa na tahadhari nao kwa sababu ya ule ubaya ulioufanya. Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliye kutoka gerezani akisema, tengeneza njia ya Bwana, yanyoshe mapito ya Bwana, kwa sababu Bwana yu karibu kuja kumlipa kila mmoja sawasawa na njia zake mbaya, sawasawa na njia zake nzuri. Anaheri mtu yule atakayefungwa, anaheri mtu atakayeumizwa, anaheri mtu yule atakayeteswa, au mtu yule atakayeuawa, ama afae katika Bwana apate kupumzika baada ya tabu hizo au baada ya tabu zake. Ndiyo maana neno Maranatha. Amen.
Ilifahamika baada ya Wandali wengine kufa. Wandali wale walisema hatuwezi kurudi na mbuzi. Daraja la Mungu la mto Kiwira lilifahamika baada ya Wandali wengine kufa. Waliona ni aibu kurudi safari ndefu na mbuzi. Ufunuo wa daraja la Mungu ulitokea katika kongamano la kikosi kazi lililofanyika tarehe 12 hadi 18 mwezi wa 12 mwaka 2022, ambapo maana ya mkasa huu msisitizo wake uligawanyika maeneo mawili. Eneo la kwanza, usilazimishe kuvuka katika eneo linaloitwa Ndanyerite Bukomu kwenda kwenye maombezi wakati tabia chafu ni Ndanyerite Bukomu. Kuwa na pesa au cheo ila muovu ni Ndanyerite Bukomu. Kuoa au kuolewa tabia ni chafu ni Ndanyerite Bukomu. Hapo wandali wenzio wamefia wengi, kwa sababu vitu hivyo ni kweli vimepigiwa sana kelele kwamba vina uwezo wa kutuliza moyo, wakati kwa wengi walio na uovu vimeleta msongo wa mawazo na kuharibu sana moyo. Usilazimishe kuvukia Ndanyerite Bukomu, usubiri suluhisho la kudumu kwa maombezi. Maji na mafuta ya mitume na manabii. Kujua ukiolewa suluhisho la kudumu litapatikana. Ama ukipata cheo moyo utatulia. Ama ukipata mali nyingi moyo utatulia. Hivyo bila usafi wa moyo na wandali wenzio wamefia hapo. Usilazimishe kuvukia eneo ambalo wandali wenzio wamefia wengi hapo momo. Ndanyerite Bukomu. Maana ya pili katika kisa hiki ni kwamba kuambamba kwenye mto Kiwira ni sawa na kwambamba na lilipo hema la ibada. Magwiji wote waliopata suluhisho la kudumu katika maisha yao waliambamba kwenye eneo la ibada. Tuanzie na Musa, kila lipohamia, cha kwanza alibeba hema la ibada. Kijana wake Yoshua, hata Musa alipoondoka humo hemani, yeye alibaki humo.
Na ni kweli mwishowe walitoboa. Tuje kwa kina Yehoshafati, walimkumbusha Mungu kwamba uliyaitikia maombi ya mtumwa wako Sulemani aliyesema mtu yeyote atakaye kungojea hemani, wewe Mungu utamwitikia. Kweli Mungu alimpigania dhidi ya mataifa saba. Sijui nikwambie mangapi, lakini magwiji kina Daudi walisema ningetamani niwe bawabu katika nyumba ya baba.
Mfalme anatamani.
Nyua zako nikiziona mimi nazikondea. Wakati sisi akina kula kulala tunakonda tukiwemo sana hemani. Aliongeza kusema, neno moja nimelitaka, nikae sana nyumbani mwa Baba siku zangu zote za maisha yangu, kwa kuwa tu atanisitiri siku ya mabaya. Na ni kweli hata Yesu alipokuja hakujiita mwana wa Musa, mwana wa Ibrahimu, wa Yeremia, bali alijiita mwana wa Daudi. Hana alimpata Samueli kwa kukaa sana hemani, na Samueli alitokea kuwa nabii wa mshindo kwa sababu ya kuwemo sana hemani. Zekaria alimpata Yohana kwa sababu ya nidhamu ya kuwemo hemani. Sijui niseme mangapi, mitume walishukiwa na nguvu kwa sababu walikutwa hemani. Hao ndio imeandikwa kwamba kila siku walikutana hemani na majumbani mwao kwa ajili ya ibada na maombi. Ndio maana nasisitiza kwamba usirudi na mbuzi. Kweli wenzio wamekufa, lakini usirudi na mbuzi, kwani ulikotoka ni mbali. Hata ukirudi utafia njiani. Twende tuendele kwa mbamba, karibu na mto Kiwira. Kuambamba sana hemani ni sawa na wandali walioambamba kwenye mto Kiwira. Wakati wowote Mungu atafanya daraja, yaani suluhisho la kudumu la maisha yako, na daraja hilo utalita kwamba ni daraja la Mungu.
Daraja la Mungu litaonekana ukipatikana kwa nidhamu mahali pa hema.
Daraja la Mungu litaonekana, yani ufumbuzi wa kudumu wa maswali uliyo nayo.
Daraja la Mungu litaonekana ukipatikana kwa nidhamu mahali pa hema.
Ndio daraja la Mungu, ndio daraja la Mungu. Oh. Hivi vya mitume na manabii wetu, hata kama ni ufumbuzi, ni kwa muda mfupi tu.
Daraja la Mungu litaonekana ukipatikana kwa nidhamu mahali pa hema.
Daraja la Mungu litaonekana. Hivyo ni sawa na daraja la mzungu, kwani hata baada ya kujengwa lilo na mvuto ni daraja la Mungu.
Daraja la Mungu litaonekana ukipatikana kwa nidhamu mahali pa hema.
Kwani pamoja na daraja la mzungu kujengwa pembeni yako, lakini bado watu hupiga picha wakiwa juu ya daraja la Mungu, wanaliacha daraja la mzungu pembeni. Hema, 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 hemani, hemani, daraja la Mungu litaonekana hemani, daraja la Mungu litaonekana, suluhisho la kudumu la maswali yako, la maumivu yako litaonekana ukipatikana sana hemani.
Ya kuondoka. Hapo tukapata kauli mbiu ya mwaka 2023 na kuendelea ya kwamba kwa moyo mkuu nitaendelea na Mungu na kwa moyo mkuu nitapatikana sana hemani. Hii ni Hemani Part 4, mwisho wa matoleo ya nyimbo za hemani kwa sasa. Nimehamasisha sana watu kuwemo sana hemani, kwa kuwa kuwemo kwangu hemani kumebadilisha sana jina langu duniani. Kama kuna nyimbo zenye mvuto watu wamevutwa nazo, basi uchawi wake umekuwa ni kuwemo sana hemani. Na kama kuna ujasiri ambao jamii kubwa ya watu imenishangaa nao, basi ujasiri huo umetokana na mimi kuwemo sana hemani, ambako tangu nimeokoka mwishoni mwa mwaka 2000, hiyo imekuwa tabia yangu daima. Okay, hata kama nitashindwa, nitashindwa kiume. Maranatha.
Asante wote mliokuja katika maeneo haya kuangalia vivutio. Moja ya kivutio ambacho kipo ndani ya mto Kiwira hapa panaitwa Ndanyete Mkomo. Ndanyete Mkomo ni aina ya lugha au lugha Wandali, maana yake ni kwamba hajaruka vizuri. Ni moja kilichosababisha kwamba atumie lugha hiyo ni kwamba wao wakati wakitoka Undali kule wakija huku Ukukwe au Wanyakyusa, sasa wao kabla hawajagundua kwamba kuna daraja la Mungu pale chini, wao waliona nafasi ni ndogo ambayo wangeweza kuruka kutokea ng'ambo ile kuja huku. Maana sisi Wanyakyusa na Wandali ni asili moja. Sasa wale ile jina la Wandali ni kwamba walipita njia ndefu na Wanyakyusa ndio wakatangulia huku. Baadaye baada ya kukaa sana ng'ambo ile ya Undali, wakasikia kwamba kuna kabila la Wanyakyusa. Wao lengo na nia yao ni kwamba waje wafahamiane na aidha walete vitu kutoka ng'ambo ile. Sasa wakati wa kuja, kwa kuwa kulikuwa hakuna madaraja, wakabaini hapa ndio sehemu pekee ambapo ni sehemu ambayo sio pana. Sasa wale walikuwa wanakuja na baadhi ya vitu kama mbuzi, sawa. Sasa akitoka na mbuzi kule, na kamba ilikuwa ni fupi, kwamba anafunga kiunoni ili ajaribu kuruka. Baadaye anaporuka akiwa juu pale, mbuzi alikuwa anajivuta kwa nyuma, ndio akawa anadumbukia kuingia ndani ya mto Kiwira na anaelekea pale anakufa. Sasa yule mwingine anamshauri huyu hajaruka vizuri, mbele atanyeke mkono. Kwa hiyo ndio hicho kitu kisababisha watu kufa Wandali, sawa. Kwa hiyo ndio hiyo historia ya eneo hili.
Okay, baada ya hapo basi tuimbe ule wimbo sasa. Naomba mruhusu wimbo tuimbe. Kumbe hadithi nilihadisia sawa sawa. Kumbe.